Zamaradi, tuko StarTime na leo tumeona kuna kipindi kipya kinaingia.
Yeah.
Ni kipindi fulani hivi cha ubuyu, vipindi ambavyo vinapendwa kwa sasa hivi. Kwa upande umbea umbea, kwa upande wako hii ni habari nzuri sana labda kwa mashabiki.
Umbea umbea.
Unawaambiaje sasa?
Nadhani tumekuwa tukilizungumza hili mara kwa mara katika press ambayo tunakutana na waandishi wa habari kwamba tunajitahidi kama StarTimes kuleta burudani kwa sababu najua pia tuko vizuri kwenye mipira. Tunaingia tena kwenye msimu mwingine wa ligi mbalimbali, kuna Bundesliga, kuna Europa 2020. Kwa hiyo tukaona na wapenzi wengi unajua wanaoangalia mpira ni wanaume. Kwa hiyo tukaona kwamba tusiwache pia na wadada na akina mama peke yao. Japo Nipe Kodi imekaa kwa ajili ya watu wote. Yeah, kama ukiangalia jinsi ilivyokuwa YouTube ni content ambayo kama ulivyosema mwanzo ya umbea umbea, udaku udaku kuhusiana na maisha ya superstar. Na nadhani uzuri wa kipindi cha Nipe Kodi nilichokipendea, yani kipo kwenye reality. Umeelewa? Yani kama Mai amesikia story kuhusu kitu fulani, anamtafuta yule mtu kuweza kubalance ile story kwa njia yoyote, kama kupitia ndugu, kupitia rafiki, kama ni kumpigia simu au kumuona. Kwa ipo katika mfumo wa reality, sio kwamba ni talk show amekaa tu anamhoji mtu back and forth, back and forth, no. Yani anachimbua na anadadavua, japo ndio tunaita ni umbea, lakini still ni story na watu wanapenda vibaya mno.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni katika kuwapa watu burudani, tukaona hebu ngoja tuichukue tuwape watu burudani na waburudike, wakati wengine wanaangalia mpira, ndani wengine waangalie habari za ma celebrities. Yes.
Kipindi hichi kitakuwa ni saa ngapi by the way? Kwa sababu tunajua time zetu zile. Itakuwa ni saa ngapi na
Yeah, Nipe Kodi ipo weekend. Uzuri tumekeka weekend ni kila Jumapili saa 2:30 ya usiku, kila Jumapili. Kwa hiyo ni siku ambayo watu wako nyumbani, wamerelax, wametulia, wanajipanga na shughuli za Jumatatu. Then unapata ubuyu kidogo uweze kucheka na kufurahi na kujua kitu gani kinaendelea. Lakini kitakuwa pia kinarudiwa kila Jumatatu ya saa 11:30 jioni. Yeah.
Na rika zote inatakiwa kuangalia ama kuna rika fulani ambalo umesema kwamba wao ndo
Unajua kama jina la kipindi kilivyo, Nipe Kodi. Kwa kuna sehemu nyingi anaongea kwa kodi. Yaani kuzingatia maadili. Umeelewa? Kuna maneno hawezi kuyatamka na kuna vitu hawezi kuvionyesha. Kwa anaongea kwa kodi sana mpaka kusema mtoto aelewe. Yeah.
La, okay. La mwisho tu labda la kumalizia kwa watazamaji wa StarTimes, una lipi la kuambia?
Waendelee kununua ving'amuzi vya StarTimes, waendelee kuburudika na vipindi ambavyo vipindi pamoja na chaneli zinapatikana kwenye StarTimes. Wale wapenzi wa mpira wajiandae. Bundesliga inarejea tena, Europa 2020 inarejea tena kwa lugha ya Kiswahili. Kwa wajiandae, tushamalizana na ICC matches zimeisha. Kwa hiyo wajiandae na msimu mpya wa mpira, na huku Nipe Kodi ikiendelea kila Jumapili.
labda kuna swali lingine hapo, Nipe Kodi inakuja. Ni vipindi fulani hivi ambavyo sasa hivi kama ulivyozungumza vinapendwa na watu kutokana na kuna vipindi vingine plani za kuja vipindi vingine, ama mashabiki waendelee kukaa mkoa kula kwa mambo mazuri.
Yeah, unajua unapokuwa unaweka maudhui kwenye channel yako, unaweka kwa msimu kidogo, huwezi kuachilia kila kitu kwa mara moja. Kwanza unaangalia kuna kitu gani kinaendelea, kwa sababu kama unajua sasa hivi kuna Wasafi Festival inaendelea, na sisi ni sponsors wa Wasafi Festival. Kwa hiyo tunaachilia kidogo kidogo kidogo, umeona, kwa sababu tuko katika msimu wa katikati wa Wasafi Festival unaendelea na inaendelea kuonekana kwenye Wasafi TV ambapo kwenye king'amuzi chetu, then tukaona hebu tuachilie, na huku mpira unakuja, kwa hiyo tukaachilia kidogo na Nipe Kodi. Kwa hiyo wataendelea kupata kidogo kidogo, kwa sababu tukiwaletea vyote hivi kwa mara moja, mtazamaji unakuwa unamchanganya, hajui aangalie wapi. Kwa hiyo unamletea kwa msimu, unampa na gap kidogo. Japo pia kumbuka, unajua katika swala la vipindi kunakuwa na target audience, wanatofautiana. Huyu anapenda mpira, kuna watoto ambao wanapenda katuni, kuna wadada ambao wanapenda vipindi kama Nipe Kodi. Kwa hiyo tunaangalia target audience, je, ili group tumelisahau au vipindi vyao vipo, ndio tunaviachia.
Asante sana dada.
Shukrani, asante.